Sisemi muto, nasema mito jamani. Mito ya baraka. Misisemi muto, nasema mito jamani. Mito ya baraka. Wejo tuimbe pamoja ndani ya mito. Mito ya baraka. Wakarimu, wacheshi, wanyenyekevu. Mito ya baraka. Mahali ahadi za Mungu zinatimia. Mito ya baraka. Misisemi muto, nasema.
Jambo la nne ambalo linamwekea Mungu mpaka. Jambo la nne, unaweza ukasoma maandiko mwenyewe kwenye hii ya tatu, unaweza ukasoma mwenyewe utaona Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5, unaweza ukaona pale Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5, unaweza kuona hali ya mawazo inaweza kusababisha kutokuamini. Lakini unaweza ukaona pia Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 8, anasema mtu asidhani, mtu aina hiyo, mtu mwenye shaka, mtu anayesita, asidhani ya kwamba atapokea kitu kwa Bwana. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 8. Na anaitwa mtu wa kusita sita, ni mtu mwenye nia mbili, usita sita kwenye njia mbili, yani ana hiki na hiki, ana hiki na hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la nne, aina nyingine ya maisha ambayo inamwekea Mungu mpaka ni maisha ya usahaulifu kwa yale ambayo Mungu ametutendea kwa sababu ya kile tunachopitia. Unaposahau yale ambayo Mungu amekutendea kwa sababu yoyote ile au kwa sababu ya kile unachopitia, unamzuia Mungu. Unaposahau, unapokuwa mwepesi kusahau, mwepesi kusahau. Kuna watu Mungu amewatendea mambo makubwa sana kwenye maisha yao, lakini wamesahau. Wamesahau. Na wamekutana na jambo ambalo si kubwa kwa kweli. Ukilinganisha na yale ambayo Mungu amemtendea, utagundua hili ni jambo dogo sana, Mungu anaweza akamvusha. Lakini kwa sababu amezuia, amesahau, amemzuia Mungu. Kwa hiyo jifunze kujikumbusha yale ambayo Mungu amekutendea. Wakati unakutana na jambo gumu, jifunze kujikumbusha kwamba Mungu alinitendea hivi, Mungu akanitendea hivi. Ikiwezekana andika, Mungu alinitendea hiki. Ni kuna wakati hata mlo mmoja ulikuwa mgumu, mlo huu mmoja ulikuwa hupatikani, lakini leo nakula milo mitatu, labda ninakaa, ninaweza kulala, nina uhakika wa kodi ya nyumba. Kama alifanya kipindi kile na sikuwa na mahali popote pa kushika, kwa nini leo asinisaidie? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaposahau yale aliyokutendea Mungu, unamzuilia Mungu, unamzuia Mungu. Unapojikumbusha, unamwambia Mungu na hili unaweza kufanya. Wakati Daudi amekutana na Goliati, kilichomuokoa, kilichomruhusu Mungu akashughulika na Goliati ni kumbukumbu nzuri ya Daudi. Akakumbuka, huyu Mungu aliwahi kuniokoa na dubu, huyu Mungu aliwahi kuniokoa na simba, na huyu Goliati atakuwa kama mmoja wa hao ambao Mungu aliniokoa nao. Kwa jikumbushe vile ambavyo Mungu alikufanyia. Jikumbushe vile ambavyo Mungu, pale ambapo Mungu alikutoa. Jikumbushe zile ajali Mungu alikuokoa. Jikumbushe yale magonjwa Mungu alikuponya. Jikumbushe zile hatari ambazo Mungu alikuvusha. Na hiyo ni hakika, kama alifanya yeye ni yeye jana, leo na hata milele. Na hata leo ataweza kufanya. Kusiwe na sababu yote ya kumzuia kwenye maisha yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma maandiko kwenye ile Zaburi 78 mstari wa 41, ukiendelea mbele pale Zaburi 78:41 anasema, wakarudi nyuma wakamjaribu Mungu, wakampa mpaka mtakatifu wa Israeli. Alafu mstari wa 42 anasema hawakuukumbuka mkono wake. Hawakuukumbuka mkono wake. Hawakukumbuka alivyoshughulika na watesi wao. Hawakukumbuka namna ambavyo Mungu alipeleka mainzi yakawatesa wa Misri. Na hilo lilikuwa ni tatizo ambalo ni moja ya sababu ya kumwekea Mungu mpaka. Kwa hakikisha ausahau, unajikumbusha. Amen. Na wakati mwingine kwenye maombi unajikumbusha, unamwambia Mungu, nakumbuka ulinivusha hapa, nakumbuka ulinisaidia pale, nakumbuka ulinisaidia pale, ninajua hata kwa hili utanisaidia.
Na kwa namna hiyo unamwambia, unamruhusu Mungu kwamba Mungu ingilia kati na hili, ingilia kati na hili. Amen.